Katika ujasiriamali wa kutengeneza bidhaa za viwandani, kila mtu anataka kupata faida. Yes, kila mtu anataka kupata faida. Hasa leo nimekuletea malighafi tatu ambazo zitakusaidia wewe kutengeneza sabuni ya magadi. Na hii kwa nini? Hii ni kwa sababu tu kwamba ukitumia malighafi nyingi gharama zinakuwa kubwa, baadaye ukiuza mzigo faida inakuwa ndogo. Hivyo ukitumia hizi malighafi tatu muhimu za kutengeneza sabuni ya magadi, basi utatoa bidhaa kwanza ina ubora, quality nzuri na utauza, lakini mbali na ubora wa bidhaa pia utapata faida yako binafsi. So twende pamoja mwanzo wa video hii mpaka mwisho. Kama hujasubscribe basi nakukaribisha subscribe, like, share, toa maoni yako pia ya muhimu sana. Malighafi za kutengeneza sabuni ya magadi ziko malighafi kubwa tatu. Malighafi ya kwanza namba moja, ambayo ni malighafi kubwa au naweza nikasema ni malighafi mama, ni mafuta yenye asili ya kuganda. Unaweza ukachukua kalamu ukaandika hizi malighafi, zitakusaidia pia. Na ukikwama unaweza ukanipigia namba za simu hizo hapo zinaishia 71. Ikiwa unahitaji vitabu basi vitabu viko hapo, naweza nikakupostia popote pale utakapokuwepo. Viko katika mifumo miwili, kuna PDF na kuna hard copy pia. Hasa ukitaka kutengeneza sabuni ya magadi, cha kuzingatia cha kwanza lazima uwe na mafuta yenye asili ya kuganda. Na mafuta mazuri ya kuganda ni mafuta ya mise au yanafahamika kwa jina lingine mafuta ya mbosa. Kwenye sabuni ya magadi na kushauri kwamba usitumie mawese kwa sababu mawese ina tabia ya kureact mapema, lakini povu lake pia ni dogo. Kwa hiyo sabuni ya mawese sio nzuri kwa upande wa sabuni ya magadi. Ukitumia mafuta haya utayeyusha kama kawaida. Nafikiri video itakayofuata ndo nitatengeneza procedure za utengenezaji. Unaweza ukasubscribe ili uje uone. Lakini malighafi ya pili ni caustic soda. Caustic soda ni kemikali pekee ambayo inatumika katika kutengeneza sabuni. Na kisayansi ukichukua mafuta yenye asili ya kuganda ukachanganya na caustic soda ukiwa umeibadili tayari kwa caustic solution, ukachanganya kwa pamoja, kile kitendo kisayansi kinafahamika kwa jina la saponification. Kwa hiyo utaiandaa hii caustic soda, iko jamii ya unga, tutaiona kwenye video ambayo inafuata. Iko jamii ya unga au vipande vipande au vipunje punje fulani vikubwa. So hauwezi kuitumia vile ilivyo, lazima utaichukua utaiweka kwenye maji siku moja. Baada ya masaa 24 utaitoa, utaipima kwa hydrometer. Vipimo viko kwenye kitabu hapo, utaipima kwenye hydrometer. Kuna kipimo maalum ambacho nikikuonyesha ukitumia hicho kipimo hakuna haja ya kuapply malighafi zingine tu. So lazima nikuonyeshe ile bomea ambayo inasoma kwenye ile hydrometer kwa upande wa caustic solution, then itakuwa iko tayari kwa ajili ya kutumia. Yaani utaiandaa siku moja kabla, maanake ukiichanganya huwa ina react inakuwa ya moto sana. Lakini baada ya siku moja inakuwa imeshapoa. Utaingiza hydrometer mule ndani, hydrometer itasoma kulingana na concentrated ya kemikali au ratio ya maji ambayo iko kwenye caustic au caustic iliyoko ndani ya maji, kwa itakusomea. Kwa maelezo zaidi ukitaka kujifunza utanifuata inbox, nitakupa maelekezo mazuri ya namna gani ya kujifunza na kutengeneza au kuandaa caustic soda. Lakini pia malighafi ya tatu na ya mwisho, lazima uwe na rangi ya blue. So hapo tumemaliza sabuni ya magadi. Yaani hapo ni tayari tumemaliza sabuni yetu ya magadi. Kwa tumechukua mafuta yenye asili ya kuganda, tumechukua mise, caustic soda tumechukua, tumeiandaa, tukaibadili kwa caustic solution, then tukaipima na hydrometer. Kumbuka hydrometer ndo sabuni yenyewe. Hydrometer ndo inakwambia sabuni hii itachelewa kuganda, sabuni hii itawahi kuganda, sabuni hii itamuwasha mteja, sabuni hii haitamuwasha mteja. Kwa kinachosema haya yote ni hydrometer. Ni namna gani utaitumia? Unaweza ukanifuata ukanunua vitabu vyangu, nimeandika maelezo hayo yote, ukanipigia simu kwenye hizo namba zinaishia na 71, nitakusaidia. Na ukipenda kujifunza kwangu pia karibu sana na kukaribisha. Kwa hiyo malighafi tatu hizo zinatosha kutengeneza sabuni yako ya magadi. Mafuta yenye asili ya kuganda mise, zeni tumechukua caustic tumeiandaa ikawa caustic solution. Kumbuka caustic unaiandaa siku moja kabla ya siku ya utengenezaji. Haimaanishi kwamba ukiwa unatengeneza leo unaandaa caustic leo. Kama unatengeneza leo basi caustic toka jana ungetakiwa uiandae. Au kama ukiandaa leo caustic solution maana yake kesho au kesho kutwa lazima utengeneze. Na caustic solution ukishaiandaa haiwezi kuharibika kwa namna yoyote ile.